Wananipiga mimi ati niko na ukabila kwa sababu nimesema Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu, tuungane pamoja. Sisi tulichukia Uhuru Kenyatta mtoto wetu. Hakuna makosa alifanya isipokuwa kutuletea Raila Odinga. Siku rais wetu ameshikana na Raila Odinga, nikajiuliza, kwani mimi ni mjinga nipige Uhuru kwa sababu aliungana na Raila na rais wetu ameungana na Raila?
I hate nobody. Mimi sina shida na mtu. Ha? Hata si unaona wananitusi kila
Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na watazamaji, William Samoei Ruto sasa hivi yupo taabani. Aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua sasa hivi wameanza kuungana na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kuna handshake ambayo inatarajiwa kufanyika kati ya Rigathi Gachagua na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Dalili zimeanza kuonekana. Na zimeanza kuonekana vipi, mtazamaji wangu? Kabla sijaendelea kukuelimisha zaidi kuhusiana na hii handshake ambayo inatarajiwa kati ya Rigathi Gachagua na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na kuomba wewe mtazamaji ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, nimekuwa nikiwaelezea kwamba ndani ya siasa hakuna adui. Hakuna mtu ambaye alitarajia ya kwamba siku moja rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta angekuja kufanya kazi na Rigathi Gachagua. Kwa yale matamshi ambayo Rigathi Gachagua alikuwa anazungumza dhidi ya Uhuru Kenyatta, hakuna mtu ambaye angedhani ya kwamba Uhuru Kenyatta angemsamehea na kukubali kufanya kazi na yeye, kama vile tu ambavyo tunaona sasa hivi. Unajua watazamaji wangu, hawa viongozi wawili najua walisameheana kitambo na wakaanza kufanya kazi kwa pamoja. Naweza kusema watazamaji wangu, hawa viongozi walisameheana kwa sababu sasa hivi hii opposition ambayo iko hapa nchini Kenya, ambayo imetengenezwa na Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua, DCP party leader Eugene Wamalwa, hii timu yote watazamaji wangu sasa hivi iko pamoja na Uhuru Kenyatta. Kwanza kabisa Fred Matiang'i yeye ni presidential candidate kutoka kwenye upande wa Uhuru Kenyatta, na sio mara moja ama mara mbili tumekuwa tukimwona akienda kule Wamunyoro nyumbani kwake Rigathi Gachagua. Hiyo inamaanisha kwamba tayari hao viongozi wamesameheana na hakuna uadui uliopo sasa hivi kati ya Rigathi Gachagua na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kwa sababu kama kungekuwa na tofauti bado zinashuhudiwa, huyu presidential candidate wa Jubilee Party ambaye ni Fred Matiang'i hangejihusisha na Rigathi Gachagua, lakini uhusiano wao vile ambavyo wamekuwa wakifanya mikutano zao kwa pamoja wakiungana kupinga serikali ya William Samoei Ruto ni ishara kabisa kuna handshake ambayo inatarajiwa hivi karibuni kati ya Rigathi Gachagua na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Yeye Uhuru Kenyatta unajua ni kiongozi ambaye amekuwa kimya, apendi kuonyesha mambo yake hadharani, lakini mimi najua watazamaji wangu hawa viongozi wawili sasa hivi zile tofauti ambazo zilikuwa hapo zamani wamesameheana na sasa hivi wako tayari kufanya kazi kwa pamoja. Sasa hivi watazamaji wangu, kuna by elections ambazo zinatarajiwa kufanyika hapa nchini Kenya huo mwezi ambao unakuja, na kule Mbeere North, Jubilee Party ambayo inaongozwa na Uhuru Kenyatta imekubali kumuunga mkono yule kiongozi ambaye anatoka kwenye upande wa upinzani, kiongozi ambaye bado anaungwa mkono na Rigathi Gachagua. So unaona watazamaji wangu, hawa sasa hivi wameanza kuwa kimoja, wameanza kufanya kazi pamoja kinyume na matarajio ya William Samoei Ruto. Unajua William Samoei Ruto alidhani ya kwamba ameleta mgawanyiko kati ya Rigathi Gachagua na Uhuru Kenyatta, lakini sasa hawa watu wa Mlima Kenya wamekuja kuona ya kwamba William Samoei Ruto aliwatumia ili aweze kushinda, na wasipojipanga tunapoelekea mwaka wa 2027, hizi kura za watu wa Mlima Kenya zitakuja kugawanyika na hawatokuwa na uwezo tena wa kumchagua kiongozi ambaye watakuwa wanamtaka. Na ndio unaona sasa hivi Rigathi Gachagua yeye ananyenyekea kwa Uhuru Kenyatta, yuko tayari wafanye kazi kwa pamoja, ingawaje bado Uhuru Kenyatta hajavunja kimya kabisa kuhusiana na uhusiano wake na Rigathi Gachagua, lakini dalili zipo, hawa wawili ifikapo mwaka wa 2027 watakuwa wanaimba one term, watakuwa wanataka kumtoa William Samoei Ruto uongozini na kutafuta kiongozi mwingine ambaye atakuja kuingia pale kwenye ile nafasi. Watazamaji wangu, naweza sema kwamba Rigathi Gachagua alitumiwa na William Samoei Ruto kwa sababu kama kuna kiongozi ambaye alikuwa anamtusi Uhuru Kenyatta ni huyu Rigathi Gachagua.
Kama kuna kiongozi ambaye alikuwa anaongea vibaya kuhusiana na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni huyu Rigathi Gachagua. Wakakosana na viongozi wengine, hata sio Uhuru Kenyatta peke yake. Viongozi wengi walikuja kumchukia Rigathi Gachagua kwa yale matamshi yake ambayo alikuwa anazungumza dhidi ya wale viongozi ambao hawakuwa wanamsupport William Samoei Ruto. Lakini sasa Rigathi Gachagua ndio amekuja kujutia. Laiti wangesikiza maneno ya rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta vile ambavyo walikuwa wanaonywa kuhusiana na utawala wa William Samoei Ruto. Baada tu ya mwaka mmoja Rigathi Gachagua akafanyiwa impeachment na kuondolewa ndani ya serikali. Hayo ndio mambo ambayo Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliyaona kitambo na kutabiri ya kwamba yangekuja kutendeka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa kweli kabla Rigathi Gachagua hajafanyiwa impeachment, alikuwa ameanza kuoneshana dalili za kutaka kurudi kwenye upande wa Uhuru Kenyatta. Alikuwa anasema kwamba yuko tayari kufanya na Uhuru Kenyatta kwa sababu kile ambacho walifanya wamchukie Uhuru Kenyatta ni kuwaletea Raila Amolo Odinga. Na sasa haiwezekani huyo Raila Amolo Odinga ambao walikuwa wanampinga kupitia kwa Uhuru Kenyatta ndio huyo huyo Raila Amolo Odinga ambaye ameletwa ndani ya serikali sasa hivi. So unaona Rigathi Gachagua anajutia. Waswahili wanasema maji yakimwagika hayazoleki, na sasa atapata nafasi nyingine. Wakifanya handshake inamaanisha kwamba sasa itakuwa ni rahisi kutafuta kura ambazo zitakuwa dhidi ya William Samoei Ruto kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua akizungumza pale mwaka wa 2023 kuhusiana na vile ambavyo tofauti zilikuwa zimeanza kuingia kati yake na Uhuru Kenyatta, vile ambavyo yeye haoni makosa yoyote ya kufanya kazi na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ili hali Raila Amolo Odinga na yeye anataka kufanya na William Samoei Ruto. Hebu msikize huyu Rigathi Gachagua akizungumza kipindi kile kabla hajafanyiwa impeachment kuhusiana na Uhuru Kenyatta na vile ambavyo Uhuru Kenyatta ni mtoto wao na wakifanya kazi na yeye hakuna makosa yoyote. Kabla sijakuwekea hii video ya Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Sisi hapa katika Mlima Kenya tulipatia president 87%. Kweli ama uongo? Mimi nimesema hiyo 13% tukiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta mtoto wetu, niunganishe kila mtu tukue kitu kimoja. Sasa wananipiga mimi ati niko na ukabila kwa sababu nimesema Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu, tuungane pamoja. Iko makosa nimefanya? Iko makosa? Mimi niliangalia, na mimi si mjinga. Wasifikiria mimi ni mjinga. Sisi tulichukia Uhuru Kenyatta mtoto wetu. Hakuna makosa alifanya isipokuwa kutuletea Raila Odinga. Kweli ama uongo? Tukampiga, tukamdharau, tukamfukuza, tukamwaibisha kwa sababu ya kutuletea Raila Odinga. Siku rais wetu ameshikana na Raila Odinga, nikajiuliza, kwani mimi ni mjinga nipige Uhuru kwa sababu aliungana na Raila na rais wetu ameungana na Raila? Eh? Hii vita yote mnaona, ati nikiambiwa ninaongoza ukabila ni kwa sababu ya kusema hata Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu. Nimefanya makosa? Na makosa Uhuru alikuwa amefanya tu ni moja. Barabara alijenga, maji alifanya, alileta stima, alikuwa amefanya tu makosa moja ya kutuletea Raila, si ndio? Lakini siku rais amesema, sisi tukakataa Raila tukaenda kwa William Ruto. Saa ile rais wetu William Ruto amesema Raila ni mtu mzuri, kutakuwa na haja gani sisi kuchukia Uhuru Kenyatta? Iko haja? Iko haja? Watu wangapi wanasema niungane na Uhuru Kenyatta tuunganishe watu wetu?
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza, huyo ni naibu wa rais Rigathi Gachagua akizungumza pale mwaka wa 2023 kuhusiana na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na vile ambavyo yeye alikuwa tayari kufanya kazi na yeye. Unajua Rigathi Gachagua aliona sasa mambo yameharibika na hakuna mahali pengine ambapo anaweza kukimbilia ila kwa rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na watazamaji, sasa sijui kama mnajua maana ya hii handshake. Endapo watafaulu kufanya hii handshake, watazamaji wangu, mjue ya kwamba sasa William Samoei Ruto itakuwa ni vigumu sana kurudi pale Mlima Kenya na kujizolea kura kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Jambo la pili, sasa huu ndio wakati ambapo Jubilee itaamka. Unajua sasa hivi watazamaji wangu, Jubilee sio maarufu sana hapa nchini Kenya. Kwa hivyo endapo hawa wataungana, inamaanisha kwamba Jubilee itakuwa tena chama kikubwa kabla ya uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Jambo la tatu, inamaanisha kwamba UDA itaisha nguvu pale Mlima Kenya. Vile ambavyo UDA ilikuwa maarufu pale mwaka wa 2022 haiwezi kuwa maarufu pale mwaka wa 2027 endapo Rigathi Gachagua na Uhuru Kenyatta watafanya handshake kabla ya uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Jambo la nne, inamaanisha sasa William Samoei Ruto hatakuwa na matumaini tena pale Mlima Kenya, kwa sababu itakuwa ni vigumu kuvunja huu umoja ambao utatengenezwa sasa hivi. Unajua upinzani sasa hivi ni kama umebakisha tu Uhuru Kenyatta ili ukue complete, ili ukue uko na uwezo wa kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani pale mwaka wa 2027. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hii handshake ambayo inatarajiwa kufanyika kati ya Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo kwa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.